Karibu yetu mgeni mtukufu Ramadhani. Karibu yetu mgeni mtukufu Ramadhani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Watazamaji, ndugu zanguni Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiwa kwenye kikao cha tano katika mazungumzo yetu kuhusu tumjue adui na mbinu zake, tulikuwa tunazungumzia kuhusu nafsi na uadui ambao unatokana na nafsi. Tukizungumzia kuhusu haya na kuendelea, tukiendeleza mazungumzo yetu, ni kwamba nafsi kuna mambo kama ilivyoumbwa, Mwenyezi Mungu ameumba, ameipatia baadhi ya nguvu kadhaa. Kuna kitu kinachoitwa kuwa ghadhabia na kuna kitu kinachoitwa kuwa shahawia. Kuwa ghadhabia yani ni ile nguvu ya nini kwa lugha nyingine wanasema ni dafia, na kuna nyingine inaitwa kuwa shahawia ambayo kwa lugha nyingine ni kuwa jadhiba. Yani shahawia yani ni ile hali ya kuwa kitu chochote ambacho nafsi inavutiwa nacho, inapendezwa nacho, huwa inakifuata, na hii ndio inaitwa jadhiba, yani nguvu ya kuvuta au kupenda na kufuata kitu ambacho inachopenda. Na kuwa jadhiba au ghadhabia ni nguvu ya yani ambayo inaitwa dafia, yani ya kufukuza, ya kujiepusha na kuondosha kile ambacho kinadhuru nafsi na kitu ambacho nafsi haikipendi. Sasa hizi nguvu mbili Mwenyezi Mungu ameumba binadamu ndio aweze kufaidika nayo katika kupokea na kujiepusha na vitu ambavyo vinavyofaa na visivyofaa. Lakini inapokuwa imepita mipaka yake, inakuwa hizi zinakuwa ni katika, zinaingia katika hawa nafsi, yani mavutio nafsi, matamanio ya nafsi. Nafsi inakuwa ni yenye kuwa ina matamanio, inataka na kufuata. Sasa binadamu anatakikana kuitawala na kuizuia na kuicontrol. Ni mnyama binadamu sawa na mnyama, nafsi yake ni ina harakati na ina tabia za kiunyama, yani inahitaji kupatiwa malezi. Na mtoto anapokuwa akiwa mdogo, nafsi yake huwa haina nini, lau kama hatapata malezi atakuwa akifanya kwa njia tu bila mipaka. Sasa lakini anapopata malezi huzuia na kujicontrol, na akili ndio inafaa kuchukua nafasi pale. Sasa hii hawa nafsi, ikiwa binadamu atakuwa kila ambacho nafsi inachotaka au hizo hawa za nafsi, matamanio ya nafsi, ikiwa atakuwa akiyafata yote, basi ataangamia. Atakuwa mfano wa mtu ambaye amempanda farasi na farasi yule hana lijamu, yani hana kamba zilizomshika na kumzuia anapokuwa hatakikani kuendelea kutembea au kukimbia. La sivyo atakuwa yeye akiwa kwenye farasi kama huyo atamkimbiza na kumwangusha. Nafsi anahitaji kufungwa kamba. Tunaambiwa na Imam Sadiq alayhi salam, anasema ya kwamba ihdharu hawa ahwaakum, jitahadharini na mjichunge nani kutokana na hawa za nafsi, matamanio ya nafsi zenu. Kama tahadharuna aadaakum, kama vile mnavyojitahadhari kutokana na adui zenu. Falaisa shay'un a'da lirrijali min ittiba'il hawa, kwani hakuna kitu kibaya zaidi kwa watu kama vile kufuata hawa za nafsi. Kufuata ittiba'ul hawa tunatakikana kujiepusha. Kwa hivyo shetani samahani, kwa hivyo nafsi ambaye ni adui mkubwa, uadui wake unatokana na sisi kufanya nini? Kumfuata. Kwa hivyo na dawa ya kujiepusha ni tusifuate hawa za nafsi zetu. Ittiba'ul hawa ni kitu hatari sana, na ndiyo adui mkubwa wetu ambaye atatuangamiza. Kwa hivyo tujitahidi kujiepusha na hili Jambo. Tukizungumza zaidi kuhusiana na jambo ya itibaul hawa, inshallah tutaweza kujua undani wake inshallah. Tukutane kwenye kikao kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.